Kijana, nilikuwa nakutafuta, kuna kitu ambacho nimepewa maagizo. Jana unatafutwa sana, na hiyo kazi nimepewa mimi ya kukutafuta wewe, ila kwa kuwa nakufahamu na kwa kuwa kijana mdogo unategemewa na familia, nimeona nikwambie.
Sasa brother, anatafuta nani? Alafu mimi sina matatizo na watu brother. Eh? Sina matatizo na mtu wote brother. Au ndo kuna siku hivi nimekimbizwa sana na mtu ambao asijulikana. Lakini kwa bahati nzuri hivi niliingia ndani kwa mtu hajanipata. Nilimzidi mbio. Mimi ndio huyo nini?
Ulijua kwamba ni kwa nguvu zako kwamba uliwini kwa kukimbia, ukajiona umeingia kwenye vichochoro, ukaingia ndani kwa mtu na hujatokewa na matatizo yoyote, ukajua ni wewe ni nguvu zako.
Yeah.
Hapana, si nguvu zako. Mimi nilikuwa nyuma yako.
Unasema?
Mimi nilikuwa nyuma yako. Nilikuwa nakusaidia, si kwa nguvu yako, na kama ningehitaji siku ile ndio ilikuwa mwisho wa maisha yako.
Sasa brother, anatafuta nani? Ni mwanamke au brother? Hebu naomba uniambie kaka. Sasa brother, kwa nini anatafutwa? Yaani kwa nini ananitafuta hivi? Yaani shida nini? Mimi mbona sina ugomvi na mtu brother?
Okay, una ugomvi na mtu? Unajiona uko sawa. Lakini kumbuka kuna watu wanakutaka sana wewe, na kwa kupitia mimi. Lakini sasa kwa watu wanaokutafuta kuna kiasi cha pesa nimewatajia, ndio kinachowagharimu mpaka sasa. Laiti wangeniletea hata kwa huruma na aibu yangu ningekumaliza. Nisikize kijana, mimi mpaka kukufata wewe si mjinga, ila kwa ufahamu wangu na kwa kuwa nakuonea wewe ni huruma, mpaka leo tusingekaa mimi na wewe hivi, ilikuwa umeshapoteza maisha. Sasa nataka nikwambie, nisizunguluke, unatafutwa na mwanamke muda yoyote na saa yoyote kuanzia sasa.
Mwanamke?
Ya.
Ni nani kabisa? Eh? Sasa mwanamke nani anatafuta? Alafu mimi nimefanya kitu gani sasa blaza?
Ndio maana unaambiwa ambacho kitu ukitambui wewe. Wewe unaweza ukajua una matatizo, lakini watu wana matatizo na wewe. Unalielewa hilo?
Sasa blaza, unamsaidiaje blaza? Nipo katika dimbu zito blaza. Naomba unisaidie kaka.
Okay. Ongea kitu kizuri. Kukusaidia kwangu inabidi uame hapa. Toka ndani ya huu mji. Ndio msaada wangu mkubwa kukugea wewe.
Blaza, nitaenda wapi? Na mimi kuhama huu mji blaza, nitawezaje blaza?
Yaani utajua una ndugu hata vijijini. Nakwambia tena hapo utakufa. Toka hapa nenda kijijini kaanze maisha mapya. Sawa?
Sawa. Asante. Asante.
Kikweli kusema nikwambie, sitaki kuamini, lakini wewe ndio umekuwa faraja yangu sana kwa sasa.
Ni kweli, na mimi ni nuru kwako na ni kama malaika. Kwa usijali kuhusu mimi, nakupenda na kujali.
Sio niseme nini kuhusu wewe. Yaani nakuona kama mkombozi kwenye jahazi ambayo ilikuwa inazama ndani ya bahari.
Sema chochote unachojisikia.
Nataka mahaba tu.
Usiwaze. Kila kitu utapata.
Sawa.
Kuja kujirudia tena.
Najiona kama vile nipo ndani ya kisima kipya cha mapenzi.
Hata mimi naona kwa kuwa ulipitia magumu mengi, ila sasa hivi uko kwenye mikono salama. Yaani hapa uko peponi kabisa. Na malaika wake ndo mimi.
Walda.
Acha kunichanganya kwenye hiyo mapenzi.
Sikuchanganya, niko serious. Nakupenda. Halafu isitoshe, yani sio hata nikwambieje, nakupenda sana. Nakuomba usinisaliti.
Nakupenda pia. Hapana, hapana. Mimi maumivu ya mapenzi nayafahamu. Ujue yule cheusi alinichanganya sana. Na mpaka napata hofu juu ya wanawake weusi kwa kweli.
Hapana, usiseme hivyo. Yaani usiseme hivyo kabisa. Sio kila mwanamke atakuwa hivyo au kila mwanamke ana moyo kama kwa yule uliokutana naye huko mwanzo. Hapana. Kila mtu na moyo wake na kila mtu na uaminifu wake. Kama hakukuamini ni wewe. Ila mimi nakuamini, nakupenda, nakujali. Sema chochote unachotaka. Mimi sitokuumiza kwa sababu nakupenda na kujali kama hivyo.
Mimi ahadi yangu kwako kukupenda, kukupa furaha, kukuonesha upendo, kukuthamini.
Ndio.
Na kukupa kile ambacho natamani upewe.
Basi nitafarijika sana katika maisha yangu. Maana najua wewe ndio utakuwa mwanaume pekee katika maisha yangu. Hata hivyo sitoshe baby, mimi nilikuwa na kijiji kipande kipi yani. Jana tu nimetoka kukitoa. Kwa niaba hiyo nikuzalie. Yaani hapa nilikuwa nataka nikuelekee. Alafu mtoto wangu nataka wewe kama wewe, yani ni handsome.
Umependa mimi ni handsome?
Wewe ni handsome, yani katika vijana 10 ambao ni handsome wa kichwa. Yaani wewe utakuwa namba 1.
Basi kuhusu kunizalia kwa miongoni mwa ndoto yangu kubwa sana.
Kumbe.
Na nadhani yule mwanamke alikuwa ananimezea vidonge kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kufanya performance ya ajabu. Miaka yote 5 kweli nilishindwa kupata mtoto. Ujue yule mwanamke cheusi alikuwa si kwamba ameniloga, nilikuwa sielewi, lakini nashindwa niseme nini.
Basi kuwa huru ndani. Kuwa huru kabisa, ondoa shaka.
Sawa, kipenzi. Naomba tuende ndani. Nahisi kabisa kama uzuri wako unaweza kutawala nchi.
Basi sawa, twende kipenzi changu.
Kipenzi, vipi? Mbona kama uko sawa?
Kiukweli sipo sawa. Chumba, sipo sawa kabisa. Naona siku nzito sana. Naona siku ambayo yenye kiza kizito sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Sipo sawa tu, siku yangu imeisha vibaya sana katika maisha yangu.
Sisi tuniambie shida nini au kuna mwingine wa kumweleza shida zako?
Kifupi natafutwa mchumba.
Natafutwa?
Ndio, natafutwa.
Na nani?
Na watu wasiojulikana.
Hizo taarifa amekupa nani?
Kuna mkaka mmoja hivi kuna simu ameniita ndio akanipa taarifa hizo kwamba unatafutwa ukae kwa password. Lakini yote 9. 10 kwa mbali na wewe.
Kwa mimi na mimi kivipi?
Ameniambia nihame mjini, nihame kijijini kwa usalama wangu zaidi.
Sasa uende wapi mume wangu jamani? Kwa hiyo mume wangu mimi nabaki mwenyewe kijijini mume wangu. Sasa baby, usilie basi kwanza. Sasa unaenda kijijini mimi unaniacha na nani jamani? Unaondoka Kevoo unaniacha.
Na ndio maana nakwambia katika siku yangu ambayo naona nyuma kiza mbele kiza ndio leo. Mimi nakupenda sana. Na nahisi nikiwa mbali na wewe vitu vingi vitaharibika. Hicho ndio kinaniumiza. Wewe ulikuwa faraja yangu wakati kipindi chote ambacho nilichokuwa napitia katika maumivu. Lakini wewe ulikuwa unanipuliza na kuniambia pole. Leo imekuwa kama maujiza. Naona kitendawili ambacho sikielewi hata nikijibu vipi. Naona hadithi hata sielewi nisimulie vipi. Naona tamu lakini haina sukari. Naona chungu yenye maumivu.
Basi baby, usilie sasa jamani, nyamaza mume wangu. Basi baby, basi unavyolia hivyo na mimi nitalia jamani. Usilie mume wangu. Sikia mume wangu, kila tatizo lina ufumbuzi. Sawa mume wangu, wewe nenda, mimi nakusubiri tena, ikizidi na mimi nitakuja huko mume wangu.
Huwezi kunisubiri.
Kwani unasema hivyo lakini baby?
Huwezi, huwezi. Dar es Salaam kuna vishawishi mke wangu. Hicho kinifanya muda wote nikiwaza.
Kevoo, mimi nitabaki na nani lakini? Usiondoke mume wangu.
Mke wangu, naomba usiniache. Nakuomba na mimi. Naomba usishawishike na chochote.
Kevoo, nimekuzoea jamani. Basi nyamaza mume wangu.
Naomba nikajiandae.
Kevoo.